Pigia nani? Pigia nani? Kwa sababu yeye ndiye alisimama akasema baada ya sisi kukatwa zile pesa tunakatwa, matibabu itakuwa bure, na kama sio bure, yeye ndiye atalipa. Harambee zinaendelea. Mgonjwa akipatikana na kansa ama ugonjwa mwingine mzito, familia hapa zinauza mashamba, zinauza ng'ombe hadi tuweze kulipa bili ya hospitali. Ruto alisimama na kwa kinywa chake mwenyewe akasema SHA ikiingia matibabu itakuwa bure. Hizi harambee ni za nini? Hizi harambee ni za nini? Hapa Kisii harambee zimeisha? Zimeisha, hazijaisha? Hospitali zetu za kaunti ukiangalia zile pesa ambazo zinahitajika zaidi ya shilingi bilioni 70 ambazo SHA inadaiwa na hospitali zetu, hata serikali ya William Ruto imekataa kulipa. Kwa hivyo akikuja pale bunge na uongo, mimi kama Sifuna siwezi kaa hapo, kwa sababu nimewaambia damu itachemuka, niseme hiyo ni uongo, wanirushe nje miezi 6, na mimi lazima nikuwe hapo kutetea wananchi, si ndio? So mimi nakaa nyumbani naona uongo kwa TV tu, akisema uongo moja napiga shot. By the time amemaliza tumelewa chakari, kwa sababu ni uongo tupu anaongea. Sasa mimi nataka niwaombe mama zangu, sisi wana ODM, nilikuwa pale KICC wakati ambapo tuliandika mkataba na chama cha UDA. Hiyo 10 point agenda William Ruto hakuzungumzia hata point moja wakati ambapo alikuja pale bunge. Tulisema tunataka watu waache kuchukuliwa na polisi kiholela na kuuawa na polisi. Bado nasikia kuna ripoti vijana wanachukuliwa na polisi, si ni kweli? Sasa wewe ukituambia kwamba umetekeleza yale ulisikizana na Mheshimiwa Raila Odinga, wacha kuweka maneno kwa mdomo ya Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu baba alinipa hiyo kazi, mimi ndio mwenye kuandika huo mkataba na marking scheme ni mimi niko nayo. Siku ile atatekeleza hiyo mkataba, yule atawaambia sio mwingine, ni mimi mwenye niliandika, si ndio? Tunakubaliana na hawa ndugu zetu ambao wako ndani ya chama cha ODM wanasema wao wana support hii kitu inaitwa broad based. Hakuna ubaya, we support tu, lakini msifikirie nyinyi ni wajanja sana. Ukikaa unasikiza mdomo ya hawa watu wa broad based, wanaona wao ni wajanja sana. Anaanza, oh, baba alituambia mpaka sijui 2027, sijui Ruto akifanya hii, sijui akifanya ile, ati sijui tutamuunga mkono. Nani alikuambia? Baba alisema, who has told you? Who has told you that ODM will not have a presidential candidate in 2027? Who has told you? Heshima kubwa ambaye tunaweza fanya kwa Raila, tusiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala, kwa sababu hawezi amka kujitetea, si ndio? Mimi kama Sifuna nataka niseme ninawaheshimu wabunge wa ODM ambao wamesimama kifua wazi, kama ndugu yangu Samuel Atandi amesimama kifua wazi akasema yeye baada ya baba kufa sasa kiongozi wake ni nani? Ruto. Hiyo ni sawa, tunaheshimu hiyo demokrasia, lakini hawa wakora ambao wanajificha ndani ya ODM na kila siku wanasukuma sera ya William Ruto, leo nataka niwaambie nyinyi sio wajanja, tunajua ile kitu mnasema na tumewaonea nje ya 18. Na sisi ambao tumesema hatutamuunga mkono William Ruto, pia sisi tupewe nafasi ya kuzungumza. Na nimesema mimi Sifuna, mtu yoyote ambaye atatusaidia kufurusha Kasongo ni rafiki yangu. Tukianza na ndugu yenu hapa anaitwa Fred Matiang'i. Mnanielewa nyinyi? Mnanielewa? Unajua wakati mumeenda kuwinda chui, unahitaji mtu mmoja anashika mguu hii, mwingine anashika ile mguu, mwingine anaidanganya na nyama, tunafunga shingo, mwingine anashika mguu ya mbele, alafu mtu anakuja anapiga mshale, hiyo chui inaanguka chini, si ndio? Wacha Matiang'i ashike ile mguu, Sifuna ashike hii ingine, Kalonzo ashike ile ingine, Obadia mdanganye na nyama, kidogo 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 kidogo, Kasongo wapi? Chini. Lakini ile kitu ambaye tunajua ni kwamba nchi yetu haiwezi kuendelea jinsi ambavyo inaendelea. Hatuwezi kuendelea jinsi tunaendelea. Nataka nikamilie hapo, nasikia wakati umesonga. Nataka nione wale wanasema Ya kwamba lazima tukomboe nchi yetu. Nionyeshe tu, nionyeshe kwa kidole, nionyeshe kwa kidole. Asanteni sana na Mungu awabariki. Wacha tumalizie hapo. Thank you very much, Honorable Obadia.
Barenga mwanchete Edwin Sifuna. Ngorokia soko boko otari omusacha. Omonto kobarentere milioni engima n'omonto bwa. Sasa waheshimiwa, nashukuru sana, muda umeyoyoma. Ningependa kumpatia pasta wa hapa Magena nafasi ili atoe ombi la mwisho. Wangapi mmefurahishwa na mngependa kupungia wageni? Asante sana. Pasta, kuja omba tafadhali.
Tuamini tukiomba. Mtakatifu na Mungu ishiye mbinguni, tumekuja mbele zako jioni hii tukiwa na wingi wa shukrani, maana tulikuomba uanze pamoja nasi mkutano wa siku ya leo. Asante kwa sababu tumesikia ujumbe wa maendeleo, tumeona vitendo katika wageni wetu ambao wametuletea sadaka kuu ya kusaidia wachane watu wako, wamama ambao wanaendelea kujikakamua na maisha haya. Tuombea mema wanaposafiri nyumbani. Neema zako za usafiri ziandamana kila mmoja, na wanapotumia magari na wengine ndege na wengine miguu, tuomba kwamba utufikishe salama salimini na uongezee nafasi nyingine watakaporejea na kwenda kwingine, wawe mibaraka mahali popote watakapokuwa. Mbunge wetu ambaye amefanya mpango huu, naye mbarikie katika familia yake na katika yale yote ambao ni maudhui na maongezi yake yaongezewe, muonekanie kila mahali, umuondolee zile ambazo zitakuwa ni stumbling blocks, ili kwamba yote ambayo yatakayotendeka yatendeka katika ufalme wako. Wamama, wazee, tutakapoondoka kila mmoja asafiri na neema zako. Ndio ombi letu kwamba utasikia na utajibu kulingana na mapenzi yako, kwani tumeomba katika Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen.